Somo la leo limejikita katika maandalizi ya namna ambavyo kile atakachotupa Mungu tukitumie kwa utukufu wake na kiende mbele na kikawa na utukufu wa Mungu, hata watu wakiona wakaseme kweli wale watu wamebarikiwa na Mungu. Amen. Nitakuwa na reference nyingi sana za neno la Mungu, lakini nyingine hatutazisoma, tutakwenda kuzisoma nyumbani kwa sababu ya muda. Lakini kwa haraka haraka, kwa ajili ya kuanza na somo letu, naitamani tuanze na John chapter 14, Yohana sura ile ya 14. Nitasoma ule mstari wa 13 peke yake ndio tutakaoanza nao. Biblia ya Kiswahili inasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hili nimetamani kuanza nalo kwa sababu ninamjua Mungu tunayemuomba ni Mungu anayejibu, ni Mungu ambaye ukimwomba kwa jina lake na kwa utukufu wake huwa haachi kutenda. Tumeomba mambo mengi kwa ajili ya mwaka huu wa 2025. Neno hili linatuthibitishia kwamba yote yanakwenda kutimia. Lengo kubwa la somo la leo, tayari tuna uhakika Mungu anakwenda kutupa kile tunachokiomba. Ninatamani tunapopokea tukakitumie kwa uaminifu na kwa utukufu wa Mungu, ili watu wengine wakaone wakatamani kumtafuta Mungu. Kwa hiyo somo letu la leo kichwa chake ni uwakili wa Yesu Kristo, ama kwa Kiingereza sema stewardship of Jesus Christ. Sisi tu mawakili wa Yesu Kristo. Tunaposema wakili tunamaanisha nini? Wakili ni yule mtu ambaye amekabidhiwa na Mungu ama ameaminiwa na Mungu kwa ajili ya kupewa resources, rasilimali au majukumu ama mission au kusudi ambalo ukilienda nalo sawasawa, Mungu anakwenda kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo chochote tunachokipokea toka kwa Mungu, Mungu anapotupatia kina kusudi. Ukipewa kazi, kwa wale walioomba kazi, Mungu anakupa kazi, ana kusudi. Ana kusudi na kazi ya kwako, na ana kusudi na kipato cha kazi unayoipata ile kwa ajili ya utukufu wake. Ukipata kazi katika ofisi, utaihubiri Injili, watu watamjua Mungu. Wewe ni wakili, Mungu amekuamini kwamba unastahili kupata ile kazi kwa sababu watoto wake walipo pale kazini watapata kulijua neno na kumfuata Mungu aliye hai. Mungu amekuamini uliyetaka kupata gari au pesa. Mungu amekuamini kwamba ana mwanaye ambaye ni yatima, ana mwanaye ambaye ni mjane, utamkumbuka na utamhudumia kwa utukufu wa Mungu. Amekupa usafiri, kuna mwanaye ana tatizo fulani au ana jukumu fulani la kazi ya Mungu, utatoa usafiri, utampatia, kazi ya Mungu itakwenda na Mungu atatukuzwa. Amen. Sasa hilo ndio lengo kuu, kwamba chochote tunachopewa tumepewa na Mungu kwa ajili ya kazi yake, jukumu maalum. Na ndio maana Mungu sehemu nyingine anasema nchi na vyote viijazavyo ni mali yangu. Kwa akikupa amekupa katoka katika vile ambavyo vya kwake. Kwa hiyo ukipewa na Mungu, na sisi tumeumbwa kwa mfano wa sura ya Mungu, tuna tabia kama za Mungu. Kama Mungu ni pendo, na sisi tunatakiwa tujae upendo. Kama Mungu ni mwenye huruma, yatupasa tujae huruma, tufanye kama vile Mungu anavyofanya. Sio tukibarikiwa ikawe chanzo cha kupotea na kumsahau Mungu, bali ikawe chanzo cha kumtukuza Mungu na wengine wakamtukuze Mungu juu yao. Tawapa mfano wa haraka haraka. Wanyakyusa tuna msemo mmoja, kuna maisha mtu mmoja aliishi maisha ya duni sana.
Alipokuwa mtu mzima, Mungu kambariki. Alipokutana na wazee wale wa nyumbani kwa kulia, wanamuona akiwa katika hali nzuri, wakazungumza kwa Kinyakyusa akasema, ukataga mwana, kwamba kweli usije ukatupa mtoto, sababu huko mbele anabadilika na kuwa vizuri. Kwa hiyo ukibarikiwa, umetoka katika sehemu ambayo haukuwa na kitu, watu wakaona una kitu na bado una utii, una upendo, una huruma, wanakwenda kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa haraka haraka nazungumza sifa za wakili wa Mungu ambazo tutazitafuta sisi tuwe nazo. Ya kwanza ni uaminifu, faithfulness. Umekabidhiwa na Mungu, kitunze kwa uaminifu. Amen. Umepata pato, kuwa mwaminifu kwenye zaka, kuwa mwaminifu kwenye sadaka, kuwa mwaminifu kwenye matoleo mengine yote, lakini kuwa mwaminifu kinachobaki. Watu wanajisahau sana. Ukitoa zaka, anaona kinachobaki 90 kile anaweza kukifuja. Bado Mungu anakutaka uwe mwaminifu kwenye hicho, sababu hata familia ya kwako Mungu anaitazama. Kwa unapoitumia kwa matumizi bora ya familia ya kwako, unapata baraka zaidi kwa Mungu. Bado tunatakiwa tuwe waaminifu katika kile kidogo anachotupa. Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza sura 4 mstari wa 2, anasema moreover it is required in stewards that one be found faithful. Yule wakili wa Mungu anatakiwa awe na aonekane kwamba ni mwaminifu. Sifa ya pili ya uwakili wa Mungu ni utii. Mungu anasema nasi kwa njia mbalimbali, kwa njia za watumishi wa Mungu, kwa neno, kwa ndoto, kwa maono, kwa njia mbalimbali. Mungu akisema na wewe kwa jambo lile jambo, huwa mtii na fanya kile Mungu anachotaka ufanye. Tii, enenda katika mapenzi ya Mungu, usiende kinyume na mapenzi ya Mungu. Katika Yohana 14:15 anazungumza, anasema ukinipenda utazishika amri zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yatupasa kumtii Mungu hata katika mafanikio, hata katika nyakati za kusubiri, tunatakiwa kumtii Mungu na kusikiliza neno lake na kuenenda katika njia zake. Jambo jingine la tatu ambalo wadogo zangu natakiwa mlishike na kulitilia mkazo sana, tunalipata katika Mathayo 20:26. Hili jambo ni unyenyekevu. Hili unyenyekevu ni jambo ambalo linamsogeza Mungu karibu zaidi. Wakili wa Mungu ni mnyenyekevu. Unapokwenda kwa Mungu ambaye ni baba yetu, unakwenda kwa unyenyekevu. Unaposubiria ombi lako toka kwa Mungu, lisubiri kwa unyenyekevu. Mungu wetu anapozungumza na sisi huwa anazungumza kwa sauti nyororo sana ya upendo. Haiwezekani anapozungumza kwa upendo wewe ukashindwa kwenda mbele zake kwa unyenyekevu. Nenda na maisha yako, matendo yako, na familia yako, utumishi wako, tumikia kwa Mungu kwa unyenyekevu. Yesu asifiwe sana. Mungu anasema yeyote anayetaka kuwa mkubwa ni lazima awe mtumishi. Unapokutana na watu hata uliowazidi umri, uliowazidi nguvu, uliowazidi madaraka, uliowazidi pesa, ongea nao kwa unyenyekevu. Ndivyo mtumishi wa Mungu anavyoenenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la nne kwa wanaoandika tunalipata katika Warumi 14:12, na hili jambo ni wajibikaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata tunapotafuta ule ufalme wa Mungu tunasema tunaichuchumilia taji. Kuna vitu haupaswa kuvifanya ili uweze kufanikiwa katika ulimwengu wa kiroho. Ya kubidi nyakati zingine kuomba. Hata Mungu anatuambia hivyo kwamba kwa vitu vingine ni lazima kwa kuomba na kufunga. Kwa hiyo ni wajibu wako mtu wa Mungu kuomba. Ni wajibu wako mtu wa Mungu kusoma neno, maana huko ndiko unapata neno ambalo linakupa nguvu unapokwenda kwenye maombi.
Hata kumkumbusha Mungu, hata kudai, una neno la kusimamia la kumkumbusha Mungu kwamba Mungu, ninakuja mbele zako kwa sababu ya hivi, nina haki katika hili. Usiposoma neno hautapata nguvu na ujasiri wa kwenda mbele za Mungu na kumuomba chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule wakili wa Mungu anajua kabisa kwamba anapaswa kwa matendo yake yote lazima atawajibika kwa Mungu. Kwa hiyo tuna wajibu kwa Mungu. Biblia inazungumza kwa upande mwingine, anasema kwamba asiyewajali wa kwao ni mbaya hata kuliko yule asiyeamini. Maana yake ni kwamba una wajibu nyumbani kwako, una wajibu kanisani, una wajibu katika jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusisahau wajibu tulionao, ndipo hapo Mungu anapobariki. Kama anavyokuambia atakubariki uingiapo utokapo, atakubariki mjini na mashambani. Ina maana kwamba atakubariki hata katika kazi zako unazozifanya, bidii yako Mungu ataibariki. Kwa hiyo wakili wa Mungu ni mwajibikaji siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa nyingine ya tano ya wakili wa Mungu ni ukarimu. Wakili wa Mungu ni mkarimu, generosity. Unapewa bure vipawa, muda na mali katika ulimwengu au ufalme wa Mungu. Yatupasa na sisi kuwakarimu wengine, kuwa mkarimu kwa wengine. Biblia inazungumza yule ambaye atatoa kwa kuhudumia wale ambao ni wanyonge, maskini, inakuwa ni kama deni mbele za Mungu, maana Mungu ni mkarimu, ndio maana anatupa. Yatupasa na sisi kuwa wakarimu, maana tunabeba ile sifa ya Mungu. Sehemu nyingine Mungu amesema sisi ni nuru ya ulimwengu, ndio tunamulika sehemu yote kwenye mwanga, hata wadudu wanakimbilia. Wadudu hawakimbilii kwenye giza. Wale ambao wameishi katika mikoa kama Mbeya na sehemu zingine, kumbi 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 kumbi, ukiwa na taa utawapata kumbi kumbi wengi. Sisi ni nuru ya ulimwengu. Kwa sababu ni nuru ya ulimwengu, wengi watatukimbilia kwa sababu ya misaada. Wengi watatukimbilia ili kwamba waweze kupata faraja. Wengi watatukimbilia ili waweze kupata ushauri. Yatupasa tuwe wakarimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome katika ile Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Biblia ya Kiingereza nitaisoma, tutawekewa hapa ya tafsiri ya Kiswahili inasema, each of you should give what you have decided in your heart to give, not reluctantly or under compulsion, for God loves a cheerful giver. Unapotoa, toa katika ule moyo wa furaha, toa katika ule moyo wa kupenda. Mungu anabariki sadaka yako, sababu imetoka katika ukarimu, kama yeye anavyotoa katika ukarimu. Mungu anatupa kwa neema, hatukustahili kupata vitu vingine, karibia vyote hatukustahili kupata, lakini tunavipata kwa neema ya Mungu. Kama tumeumbwa kwa mfano wa sura ya Mungu, kama sisi ni watoto wa Mungu, yatupasa kuiga mfano wa Mungu, kufanya ukarimu kwa watu wengine. Amen. Sifa ya sita ni uadilifu, integrity. Integrity nikizungumza kwa haraka haraka, ni maana yake ni kama vile kama unatenda wema mbele za watu, hata watu wakiwa hawapo, ukawa peke yako, bado utakuwa na wema ule ule. Msimamo wako wa utakatifu utakuwa ni ule ule. Msimamo wako wa upendo utakuwa ni ule ule. Msimamo wako wa kukataa mabaya utakuwa ni ule ule. Haijalishi uko sehemu gani. That is integrity. Kwamba ninavyomuona Rwitiko mchana ndivyo Rwitiko alivyo usiku. Utegemei jambo lingine ambalo ni tofauti. That is integrity kwa maana ile nyepesi kabisa. Lakini kwa maana nyingine integrity Maana yake ni ile hali ya kutenda kwa uaminifu na kwa haki katika mambo yote. Watenda kwa uaminifu na kwa haki. Sisi ni wana wa Mungu. Mungu ni Mungu wa haki, hata hukumu zake ni za haki. Yatupasa nasi kutenda haki kama wana wa Mungu, kama mawakili wa Mungu. Utasoma kwa muda wako ile Mithali, Proverbs 10 verse 9, ambapo anaeleza kwa habari ya wakili. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema, whoever walks in integrity walks securely, but whoever takes crooked paths will be found out. Ukienda njia iliyonyoka una usalama, lakini ukienda katika njia za makando kando lazima utakamatwa na utagundulika, utaaibika. Sisi kama mawakili wa Mungu, kama wakili wa Mungu, yatupasa kuenenda katika njia iliyo haki na iliyonyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi kama mawakili wa Mungu, sifa ya saba, tunaongozwa na Roho. Kuna uongozi katika roho ya kitumishi. Hatuenendi kwa namna yetu wenyewe, tunaongozwa na Roho wa Mungu katika mambo yote. Unapoletewa jambo lolote, lazima ulipeleke rohoni kwanza. Haujasema chochote, kipeleke rohoni kwanza. Haujafanya chochote, kipeleke rohoni kwanza, maana ndivyo wakili wa Mungu anavyoenenda, anakwenda kwa roho, si kwa mwili. Ukienenda kwa mwili, kuna nyakati utaharibu. Ukienenda kwa mwili, utafanya maamuzi mengine ambayo hayakufaa kufanywa kwa wakati ule. Lakini ukienenda kwa roho, utayafanya mambo yote kwa uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitulie hapa kwanza, kwa sababu tuna tarajio, tumemwomba Mungu, kuna vitu vinakuja. Hapa ndipo sehemu ambapo Ibilisi wakati mwingine anapatafuta, anajua kuna jambo linakuja.
No, ni wewe hapo.
Usipokuwa msikivu wa kiroho, kabla la Mungu alijafika, atakupachikia la kwake. Usipokuwa na hoji katika roho, hautajua kwamba umepokea lililo bovu kabla halijaja lile zima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yatupasa kuenenda kwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ya nane, sifa ya nane ni ufuasi na uinjilisti, evangelism and discipleship. Wakili wa Mungu, wakili wa Yesu ana mambo haya mawili. Yeye ni mfuasi wa Yesu Kristo, anaenenda katika njia za Yesu Kristo, anatenda yale yanayoamuliwa na Yesu Kristo, lakini yeye sio mvivu wa kupeleka habari za Yesu kwa watu wengine. Mahali popote una ndugu, una rafiki, ongea naye habari za Yesu Kristo, mshirikishe habari za Yesu Kristo. Ndiyo kazi tuliyonayo sisi. Ni mawakili wa Mungu, sisi ni mawakili wa Yesu. Tunafanya kile ambacho Mungu ametuagiza tufanye. Tumepewa utumishi, ndipo tunavyofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishike Mathayo 28 mstari wa 19. Matthew 28 verse 8, verse 19, sorry. Matthew 28 verse 19. Go therefore and make disciples of all nations. Kawafanye kuwa wanafunzi. Bado injili yatakiwa kila pande, bado injili yatupasa tuipeleke katika maeneo mbalimbali. Naenda kumaliza muda si mrefu. Amen. Sifa nyingine ya tisa inafanana kiasi fulani na sifa ambayo tumeiona ya nne ya wajibu, lakini hii sifa ya tisa ni ya utenda kazi, uchapa kazi. Wakili wa Mungu ni mchapa kazi. Akiwa kwenye injili anaipiga injili kweli kweli, akiwa kwenye huduma anafanya huduma kweli kweli, Akiwa kwenye kazi aliyoajiriwa anaifanya kazi kweli kweli, sababu kuna misemo mingine watu wanasema mlokole ukimpa kazi afanye, lakini si kweli. Mtu wa Mungu ni mchapakazi. Amen. Yatupasa kufanya kazi kwa bidii. Wakolosai 3 mstari wa 23 anasema, whatever you do, work at it with all your heart as working for the Lord. Umepewa kazi na mtu, amekuajiri kazi ile ya aina yoyote, ukaikubali. Ifanye kazi ile kwa moyo wako wote, kama vile unamfanyia kazi Mungu, si mwanadamu. Tunafanya kwa Mungu, si kwa mwanadamu. Ukipewa kazi, yule aliyekupa kazi ametumiwa na Mungu kukupa kazi, lakini kazi hiyo waifanya kwa Mungu. Ndio maana mahali pako pa kazi una uwezo wa kumwambia Mungu, Mungu naomba bariki ofisi hii, maana ndipo ambako nakopata chakula, ndipo ambako nakopata hata hela nayopeleka kama sadaka. Mungu anabariki ile kazi. Na ndio maana ukakuta kwamba Yusufu alipouzwa Misri, yule bwana wake alineemeka kwa Yusufu kuwepo. Ndio maana ukakuta Misri ikapata neema kwa sababu Yusufu yupo. Wewe ndio Yusufu pale, hata kama si kampuni yako, umewekwa pale ni kwa kusudi la Mungu. Ifanye sawa sawa kama vile wamfanyia Mungu. Ni huduma unayoifanya kwa Mungu. Mungu akabariki pale. Ombea kazi yako, ombea shirika unalofanyia kazi. Mungu anapolibariki, na ndivyo na wewe unavyonyanyuliwa. Bwana akubariki sana. Moyo wa maombi ni sifa ya kuu, na ndiyo sifa yetu ya mwisho tutakayokumaliza nayo kwa siku ya leo. Moyo wa maombi, a prayerful heart. Moyo wa maombi, mtu wa Mungu, wakili wa Mungu ni wa magoti. Ombeni bila kukoma, Biblia inatuambia. Ile Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 inazungumza hiyo. Ombeni bila kukoma. Pray without ceasing. Yatupasa kuomba bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanakuwa wanavunjika moyo katikati. Anaomba, baada ya siku kadhaa anaona kama vile Mungu hajamsikia. Mungu anakusikia. Omba bila kukoma. Mkumbuke Daniel. Daniel aliomba, aliomba, hakukata tamaa. Na kumbe Mungu kishamjibu, lakini maombi yake yamezuiwa somewhere. Lakini alipoendelea kuomba, kuomba, malaika wa Mungu alipigana vita kumpelekea ujumbe kwamba Daniel, maombi yako yashajibiwa, ni wale tu walikuwa wameyazuia. Ukikata tamaa, unawapa nguvu wale wanaopigana kukupinga wewe usifanikiwe katika Mungu. Omba bila kukoma, mwana wa Mungu, omba bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha una maintain uhusiano wako na Mungu. Hakikisha you have a strong relationship with God through prayer and intercession. Prayer and intercession. Omba kwa kujiombea mwenyewe, lakini omba kwa kuombea wengine. Intercession. Intercession, unaingia katika ngome ambazo zimefunga wengine na kumwomba Mungu akafungue ngome zikaanguke, minyororo ikafunguke, ili wana wa Mungu wakapate kufunguliwa. Intercession, unapopambana kwa ajili ya mtu mwingine, Mungu anapambana kwa ajili yako. Unapoomba kwa ajili ya mtu mwingine, Mungu anasimama kwa ajili yako. Kwenye kazi ya Mungu hakuna hasara hata siku moja. Ukifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, kuna faida. Ningekuwa na muda mrefu ningewashuhudia. Sijawahi kuona hasara kwenye Mungu, sijawahi kuona hasara. Niwatie moyo, maombi yanayoombwa hapa, ila jambo lililo moyoni mwako ukilipeleka kwa Mungu kwa uaminifu, mwaka huu hauishi, litakuwa limepatikana. Na kuahidi kwa uaminifu wa Mungu ninayemfahamu mimi, Hakuna ombi lililoombwa hapa Mungu akaacha kulijibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nimalize kwa kuomba. Baba.